Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Tanasha baada ya kuwa ameposti hapa picha ambayo inaonyesha akiwa kwenye ndinga ambayo aliacha Bongoland, comment za watu hapa ni nyingi sana. By the way, Tanasha ameposti na kuja kuandika hapa Kifaransa. Sasa sisi Kifaransa anasema day out avec mon bebes. Sasa sisi hatujui ndugu yangu.
Hatujui hata nini.
Au anamaanisha kwamba ametoka out na mtoto wake eti?
Itakuwa day out avec mon bebe.
Day out avec mon bebe. Alafu Nasibu Junior. Huyo atakuwa ametoka out na
Nasibu Junior. Kwamba nipo na kijana Nasibu Junior. Sasa hatujui.
Au hapa akasema waue kwa sababu kwamba I miss you all, kwa sababu kwamba beautiful mama Tifa. Hey, beautiful mama NJ.
Changanya wafai ndugu yangu.
Akasema kwamba thank you my sweet melanin baby. Kwa sababu kwamba so cute I say. Umeingia asema kwamba why you don't tag the baddest photographer out here? So Tanasha kaja akasema kwamba cause she is tagged in my heart. Huyu mwingine akasema kwamba your car is back. Watu wanaumwa bwana. Kwamba gari yako uko nayo sasa hivi.
Ndinga yake imerudi. Iko mikononi, mikono salama.
So akasema watu wanaumwa bwana. Au hapa akaja akasema sana tena, yani wana jicho la husda.
Wenye wivu. Acha wapambane.
Eh?
Hatari sana.
Juma Lokole hapa akajitokeza na kuja na kusema kwamba Tanasha I love you.
Tanasha Donna.
Alafu akatuma kabusu.
Hatari.
Ila Juma Lokole.
Anazurura, ni wa moto.
Juma Lokole.
Ni ndo kwambia moto wake na kipekee.
Huyu hapa akaanza akasema wewe choko wewe, hadi huku umefika. Kwa sababu kwamba wewe tena au fekero. Aisee mwingine akasema shikamoo Juma. Kwa sababu kwamba ila Juma wewe, kwa sababu kwamba watu tuna enjoy. Kwa sababu kwamba uliona ujumbe wako Juma.
Kula burudani.
Kwa sababu kwamba mama karudi kwa ndinga yake. Kwa sababu kwamba walai wewe Juma unaga msimamo.
Kigeugeu. Leo upo hapa, kesho uko huku.
Nikigeugeu anajigeukia.
Kwa maana yake akija mwanamke mwingine mpya kabisa, naye atakuwa kule kule.
Ngasa kwamba mama mjengo ndani ya mjengo, kwa sababu kwamba mama NJ and my boss NJ. Kwa sababu kwamba miss you my uncle, kwa sababu kwamba naona Simba akakuazima kidogo suruali bwana. Anasema nimeamini wewe ndo unapendwa.
Kwa maana yake ile suruali ni ya Mondi.
Diamond kamwazima suruali ya Jeje.
Na siku hizi Tanasha anapenda hizo suruali za huku zinamwaga huku chini.
Acha.
Yuko nimeona pia alipost kipindi yupo bado yupo Kenya, alipost picha hivyo hivyo, yani huku chini imemwaga.
Si ndo nali usanii.
Ndio usanii wenyewe, Mondi wenyewe ndio masuala yake sasa hivi. Kwa hiyo wasanii wanakuja na fashion zao. Kwa tofauti.
Kwa sababu kwamba Simba nini kakuambukiza mavazi ya Jeje bwana.
Bonge la suruali nini?
Huyu hapa sasa kwamba bado buti la Jeje tu huyu na atavaa. Kwa sababu kwamba classic. Kwa sababu kwamba kama namkubali Tanasha basi ni follow mimi. Kwa sababu kwamba this boy looks like papa exactly. Kwa sababu kwamba mama's son love you. Kwa sababu kwamba hapo utajua kwamba hapa hata nini hatuja kwamba hapa hatujaibiwa, au sio?
Na ni mtoto.
Mtoto yule anasema kwamba
Ni copyright.
huyu hapa anasema kwamba mimi napenda jinsi ambavyo unafanya vitu vyako private, especially family matters. Anasema una heshima na una siri, ni msiri sana kwa kila kitu anytime. Anasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akastop malengo yako. Anasema so endelea kupambana na Mungu atakusaidia. Anasema kwamba I'm super proud of you girl. Hapa naona wanamtia moyo bwana kwamba watu wanapenda jinsi ambavyo alivyo msiri.
Wanapenda jinsi alivyo msiri, anacheza na vitu vyake vinavyomhusu.
Kwa Tanasha ni msiri sana.
Of course anaonekana sio mtu wa kutoa vitu nje, mambo ya familia, kuongea madhaifu ya familia nini vile.
Mambo ya familia labda ya kwake binafsi.
Labda ya kwamba kuna hiki na hiki na hiki, lakini unajua yale madhaifu ya kuna watu wengine wanajikutaga mpaka wanaanza kuongea vitu, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake.
Yeye Tanasha na mapungufu, pia Diamond na mapungufu, Mama Dangote na mapungufu. Kwa yale kuyatoa nje.
Kwa hiyo madhaifu kama yale ya Esma kugombana na wifi yake.
Na ya kuwa kupigana pigana.
Na wifi yake
Vitu kama vile wanaweza kutoleana nje malaika.
kwa kwamba sijui malaika msizwa sijui nini.
Msizwa nini kwa ya kifamilia zaidi yale, kwa maana yake haifai kuyapeleka nje.
Haya yalikuwa ni ya kifamilia zaidi. Au hata ya Mama Dangote pia.
Hata Mama Dangote pia naye yale aliyoongea yale mzee Abdul.
Ya Uncle Shanti. Na Mzee Abdul
Mzee Abdul ya yale ilikuwa ni ya kifamilia. Kwa hiyo kuna wanawake ambao pia wana tabia za hivyo, vitu vya ndani hata kakisikia tu anakuja siku akikorofishana anaenda kuyatoa nje. Lakini Tanasha mimi naamini kuna vitu ambavyo pia ashawahi kuvisikia vibaya kutoka kwenye ile familia, lakini toka ametoka kule, ametoka Tanzania akaenda Kenya, hakuwahi kuongea kwamba wale kwanza kwa tabia aina hii, huyu waga yuko ni hivi na hivi, yupo kimya. Kwa maana yake ni msiri, anatunza siri za nyumba.
Na hiyo ndo tunasema mwanamke anasema beauty and brain, kwamba beauty with brain, au sio?
Yaani ni unakuwa mrembo na akili nyingi, yani sio unakuwa mzuri afu
Na akili. Au kwa Kiswahili tunasema amefundwa.
kwao kafundwa vizuri. Ukiasikia ndani mwanangu usiatoe nje. Mkilala njaa mwanangu usitangaze. Mwanangu kifanyiwa hiki usiseme. Yani unajua yule mwanamke aliyofundwa lazima kidogo ayapitie, kwamba ukipigwa ndani kama mume wako hajaongeza sauti ya redio basi wewe ongeza ili wasisikie majirani, akunyoshe humo ndani hiyo siri yako. Ndo raha ya kufundwa.
Huyu hapa anasema kwamba wewe ni celebrity bwana, wacha kurudia nguo hivyo. Hiyo taiti ni ya juzi tu hapa ulivaa, na hako katop kajana tu, kawaiti juzi tu, kwamba nako kajana, kwamba nako katop kajana kawaiti juzi tu ndio uliposti. Anasema si utatuma wa Tanzania watu changamkie huko kwa kina Jimo Udaku.
Kwa anasababisha
Huyu maana yake ni Mkenya.
anasema yani utakuja utasababisha waanze
Wa Tanzania watuchangamkie, watu waongee
waanze kutuongea kwamba anarudia nguo, anafanyeje nini. Kwa wewe ni msanii usirudie nguo. Lakini sasa kama nguo anaipenda afanyeje? Unajua kuna nguo unakuwa ni mara moja, hata kama ni msanii, hata kama ni nani.
hapo sasa. Afu nguo huwezi ukavaa mara moja ukatupa. Au anamaanisha labda ukivaa nguo, yani usirudie picha na nguo moja.
Okay, labda hapo point ya sure kwamba kwenye picha moja na unajua kwamba nishaipiga sehemu fulani. Alafu unajua hiyo posti ipo kwenye ndio ile siku ulisema kwamba hiyo suruali kama angefunga zipu ingependeza sana. Ndio hiyo hiyo suruali alovaa. Kipo aliposti kama vile anapanda kwenye mangazi ngazi fulani hivi. Ndio hiyo picha, ndio hiyo suruali tena kairudia. Kwa hiyo ndio watu wasema kwamba umeivaa tu juzi na leo tena unarudia. Je, kama ni mbili zinafanana? Rangi ni ile ile. Watu wana mambo. Sasa utafanyeje sasa kwamba wewe ni msanii sana unafuatiliwa
Usta kazi. Ndio maana mimi sitaki kuwa star.
kwa kila kitu unachokifanya. Yaani ukifanya hivi wewe sijui tulikuona hivi. Nguo hiyo ukuta kaipenda na ielewa rangi na bado ndo rangi yake ambayo pendwa nyeusi, akitupia hivi nini anaonekana ameng'aa, mtoto wa watu. Alafu unakuta kaja na nguo chache huku. Sio moja haja amekuja tu kwa muda. Labda aliagiza mabegi.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.